Shift focus to politics, where ODM leader Raila Odinga has called on President William Ruto to prioritize the needs of Kenyans, citing the rising cost of living as unbearable. Speaking in Kilifi County during his nationwide consultations with his supporters ahead of a major announcement, Raila Odinga criticized the Kenya Kwanza government for what he termed as failed policies, including the Social Health Insurance Fund and the Affordable Housing Program. He urged the president to focus on addressing the pressing concerns raised by Kenyans.
Hali ya maisha, gharama ya maisha imepanda, ushuru iko juu. Kwa upande matibabu, hii mambo ya SHA bado haijafanya kazi sawasawa, wako na shida. Kwa upande mwingine, upande ya ugatuzi, shida iko ni ya kwamba pesa haiji ya kutosha hapa chini ya kufanya kazi sawasawa. Vile vile wamesema ati mambo ya miundo msingi vile vile haendeshwi sawasawa. Mambo ya hii ujenzi ya masoko, hata hii affordable housing vile vile kuna changamoto. Issues of abductions and torture of the victims, sometimes killing of those victims, is something that is completely unacceptable. That we have said, we said it even in Busia, and we said it yesterday in Mombasa, and it has been repeated here in the resolutions that we have agreed on today.
Consultation yetu tumekubaliana kwamba ile mambo tulikuwa tunaendelea nayo ya NADCO reports na maneno mengine yote kama chama, wakati tulikuwa tukipigania kwa Azimio, kwamba tumempa ruhusa baba aendelee nayo. Sisi kama Kilifi County na tunaunga mkono wale wengine ambao tayari ashashauriana nao kwamba aendelee, kwa sababu Kenya hii ni yetu sote pamoja, na hatuwezi kusema hata tukikaa kando ikiharibika bado tutalaumiwa tu. Afadhali turekebishe tukiwa hapo ndani. Tumempa uwezo baba aendelee, atuwakilishe, na tunajua atatuwakilisha vyema.